The Smile on SKG TV.
Haya yamejiri hapa wilayani Sikonge ambapo mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Joseph George Kakunda amefanya mkutano na wafanyabiashara hapa wilayani Sikonge, ambako katika mkutano huo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Sikonge Mheshimiwa Asa Ruleka amewataka wafanyabiashara hao na wananchi kwa ujumla kuchangamkia fursa ambazo serikali wanaziwekeza hapa wilayani Sikonge.
Tunaziona shida tu, lakini fursa kwa Sikonge nataka niwaambieni, hata mimi nimalize wakati sijui wa kazi, huenda nikawa mwanakijiji mwenzenu, kwa sababu naziona fursa hapa nyingi kuliko hata nilikotoka. Lakini nyie mnaona tu ni magumu, ni shida. Hii hospitali ikiisha na watajenga maodi hapo, watu watalala. Wewe umejipangaje kuchukua hela ya pale? Wewe umejipangaje kujenga hoteli wakati watakapokuwa watu wanalala? Kwa sababu inazibua watu hawatalala Tabora, watapenda kulala hapa. Umejipangaje mfanyabiashara wa Sikonge?
Wakati hayo yakijiri, mkuu wa wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Peles Magili aishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutekeleza baadhi ya miradi ambayo inakwenda kuifikisha Tanzania ya uchumi wa kati.
Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi huu kwamba tunakwenda na nchi, tunataka nchi ifike kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2025, uchumi wenyewe ukichagizwa na viwanda. Kwa hiyo sisi kupata kiwanda hapa ni habari njema, ni ukombozi kwa mwana Sikonge, kwa sababu tunategemea hapa ajira za kutosha kwa vijana na tunategemea hali ya uchumi wetu kupanda.
Aidha, mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Joseph George Kakunda amewataka wananchi kutambua na kuthamini juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kuweza kufanikisha baadhi ya miradi ambayo inawafaidisha wananchi wa wilaya ya Sikonge.
Ila nitoe wito kwao kwamba lazima wajiandae kuchangamkia fursa. Barabara hizi zinazojengwa na serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ni barabara ambazo zinafungua fursa kwa wananchi wengi sana. Fursa za miradi ya viwanda vidogo vidogo, fursa za kupanua majengo ya nyumba za kulala wageni, mahoteli, mashine za nafaka, kufungua masoko, watu wataongezeka, huduma mbalimbali zinahitajika. Ndio maana serikali inajenga hospitali ya wilaya hapa ambayo ni ya pili. Tutaendelea kuwa na hospitali yetu ya ile ya kawaida ile ya misheni. Kwa hiyo fursa ni nyingi sana kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida, wazitumie.
Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa wilayani Sikonge wameipongeza hatua hiyo ya Mheshimiwa mbunge ya kuitisha mkutano na wafanyabiashara hapa wilayani Sikonge.
Utaratibu anaokuwa nao Mheshimiwa mbunge ni utaratibu mzuri, kwa sababu kabla ya bunge lazima kukutana wananchi na kwa makundi mbalimbali ili uchukue mawazo yao kama mwakilishi wao, uende kuyapeleka mahali panapohusika, ili uende wasemee, na panapohitajika majibu basi baadaye urudishe majibu kwao kwa yale kile ambacho walikutuma wao kupeleka wapi bungeni kama mwakilishi wao. Kwa hiyo hii kisi tunakiunga mkono kama chama kwamba ni njia nzuri na ni utaratibu mzuri wa Mheshimiwa mbunge.
Aidha, wananchi mbalimbali kutoka hapa wilayani Sikonge wameweza kutoa maoni yao juu ya mkutano huu wa wafanyabiashara umesimamiwa na mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Joseph George Kakunda.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na bidhaa za viwandani pamoja na bidhaa za kawaida ambazo ni za asili. Kwa kweli, kwa yale ambayo tuliyopokea kwa siku ya leo ni mazuri sana, ambayo ametolewa na Mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Na hakuna kilichotufurahisha zaidi kama kupatikana kwa kiwanda cha asali. Asali tunashukuru sana kwa sababu ni kilio chetu cha muda mrefu. Asali yetu ilikuwa inachukuliwa na watu wa nchi za mbali, wanatoka Nairobi, wanatoka Uganda na sehemu nyingine kuja kuchukua asali huku.
Mimi naona Mheshimiwa mbunge amefanya jambo la maana sana kuwakumbuka wajasiriamali na wafanyabiashara wakati pamoja na wale wakubwa. Japokuwa hapa Sikonge hatuna wafanyabiashara wale wakubwa, lakini hawa tulionao sisi tunaita ni wakubwa.
Jambo la msingi tu wananchi ni kujipanga na uzalishaji uongezeke, kwa sababu tani 8 sio mchezo. Tani 8 nyingi, watu wasiangalie madumu mawingi madumu ya asali. Kwa hiyo tunaomba watu wananchi wajipange, watuletee vyombo vya kuzalisha asali kwa wingi. Ni kweli, kwa sababu tani 8 ya asali sio mchezo, na watu wa Sikonge watu wengi ni wakulima wa tumbaku. Sasa serikali ifanye changamoto kuelimisha waweze kuandaa mizinga kwa wingi, kwa sababu tani 8 ya asali sio mchezo ndugu yangu.
Hayo ni baadhi ya Maoni ya wananchi kutoka hapa wilayani Sikonge ambao ni wafanyabiashara mara baada ya kuhudhuria mkutano wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Joseph George Kakunda hapa wilayani Sikonge. Mengi yameongelewa na mengi yamejadiliwa, lakini kama tulivyoona mwisho wa siku wananchi wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na mkutano huu. Hii ningekewa kwa maana si kila sehemu ambayo Watanzania wanapata fursa ya kukutana na mbunge wao, hasa wafanyabiashara. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Sikonge, mimi ni Joseph Mayuni, SKG TV.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.